Bana, Simba wanakwenda kusaka nafasi ya pili. Leo ndio leo tunasema hivyo. Kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, uwanja ambao wanaamini kwamba utakwenda kuwanufaisha wao kwa upande wao, kwani wanaisaka kweli kweli nafasi ya pili. Ili waweze kuipata nafasi ya pili, basi ni lazima waweze kupata ushindi mbele ya JKT Tanzania, moja ya mechi ambayo tunasema kwamba ndiyo ya kufunga pazia ndani ya msimu huu. Kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda, anaamini kwamba kushinda kwake kwenye mechi hii na kusubiri kuona nini ambacho kitatokea kwenye upande wa Azam, basi kwa upande wao wanaweza wakavuka na wakashiriki kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Moja kwa moja twende tutazame kikosi hapa, lakini kabla sijakwenda kutajia kikosi nikukumbushe tu, hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Kwa upande wa golini yupo golikipa Ayub Lakredi. Kwa upande wa Ayub Lakredi tunafahamu namna ambavyo amekuwa imara kweli kweli kwenye eneo la golikipa, namna ambavyo amekuwa ana utulivu wa hali ya juu. Lakini pia kwenye eneo la beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kweli kweli. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara moja kwa moja yupo kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto. Kwa upande wa Mohamed Hussein tunafahamu ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwa upande wa mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Kwa upande wa Kennedy Juma tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi kwa upande wa klabu ya Simba. Hivyo Kennedy Juma moja kwa moja naye pia yupo ndani ya kikosi kama kawaida. Lakini pia Chefondo Malone naye pia atakwenda kusimama kwenye eneo hilo. Kwa upande wa Chefondo Malone tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, namna ambavyo amekuwa anacheza na utulivu wa hali ya juu. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la kiungo yupo Fabrice Luamba Ngoma. Kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, lakini pia yupo pamoja na Mzamiru Yassin. Kwa upande wa Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ni kama hivi imeitika kwelikweli kwenye eneo hilo la kiungo namna ambavyo amekuwa wanacheza. Lakini pia Saido Ntibanzokiza naye pia atakuwepo kwenye eneo la kiungo cha juu pamoja na Sadio Kanouté kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu ameweza kuja nao. Kwa upande wa Saido Ntibanzokiza tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia kwa upande wa Clatous Chota Chama naye pia atakuwepo kwenye mchezo kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu ameweza kuja nao. Ya maana kwamba mwalimu atakuwa anahitaji kuona timu na namna ambavyo inakuwa inashambulia kwa kasi zaidi. Wakati huo pia Ladack Chasambi naye atakuwa ni moja ya mchezaji ambaye yupo kwenye kikosi. Maana kwamba mwalimu moja kwa moja amekuja na mfumo ambao amejaza viungo zaidi ambao anaamini kwamba watachezesha timu na kuweza kuscore kulingana na namna ambavyo ameweza kuja. Ya maana kwamba Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin ndio viungo watatu ambao watakwenda kusimama chini, lakini pia juu yao atakuwepo Saido Ntibanzokiza, Clatous Chota Chama pamoja na bwana mdogo Ladack Chasambi. Kwa kikosi hicho unawaona Simba kwenda kutoboa ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia.